Aha, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines? Tumelangu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa. Mambo yanaenda fresh, mambo na barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu wawili. Tunakumzungumzia Harmonize ama Jeshi ama Abdul Jab Abdul Kahali, na pia vile vile tunakumzungumzia na chawa yule mwingine wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Juma Lokole. Na pia vile vile hakikisha tunakuwa mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo limetokea kati ya watu wawili, kati ya Harmonize na Juma Lokole. Na pia vile vile kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo inaandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itafanya wewe ukaribu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town, na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo inakuhusisha watu wawili kati ya Harmonize na Juma Lokole, na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwongelea vibaya sana katika mitandao ya kijamii, huwezi kumsahau kumtaja Juma Lokole. Juma Lokole ni mtu kati moja wapo kati ya watu ambao wamekuwa wakimwongelea vibaya sana Harmonize katika mitandao ya kijamii, na ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye Juma Lokole anachukuliza wazi wazi kabisa zikimlenga kabisa Harmonize. Siku ya leo bwana, kuna jambo ambalo amelifanya Juma Lokole ikionyesha wazi kwamba ameonyesha chuki za wazi wazi kwa Harmonize, na Harmonize amereact kwa kiasi kikubwa kwelikweli, na inaonyesha wazi kwamba Harmonize ameenda kumtukana Juma Lokole kwa kiasi ambacho amekifanya siku ya leo. Sasa tukiendelea na habari, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize kwa sasa hivi yupo nchini Marekani na aliondoka hapa nchini Tanzania siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 9 mwaka 2021, na mpaka dakika hii ashatembelea mikoa kama au vitongoji vinne vya nchini Marekani. Ametembelea Ohio, Texas, ametembelea Ohio, ametembelea Texas, ametembelea Phoenix, na siku ya jana tarehe 23 ameweza kutembelea katika mji ule wa Malaka katika nchi ile ya Marekani, jiji la Las Vegas. Na mpaka dakika ninavyoongea na yupo katika jiji hilo la Las Vegas. Inaonyesha wazi kwamba ndani ya Las Vegas atakaa siku tatu, yani tarehe 23 mpaka tarehe 25 zitakuwa siku tatu ambazo akiwa akifanya hapo show yake katika mji huo wa Las Vegas, katika mitaa hiyo ya Las Vegas. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana, kuonyesha wazi kwamba Harmonize amekuwa akipata dola nyingi sana kutoka kwa mashabiki wa pande mbalimbali kutoka nchi hiyo ya Amerika, ikionyesha wazi kwamba anafanya kile kitu ambacho yeye anakifanya na anapata kile kitu ambacho yeye anastahili kukipata katika show zake hizo za Harmonize World Tour. Tunakumbuka juzi kati hapo aliweza kupata dola nyingi kweli kweli katika mtaa ule wa Phoenix, ikionyesha wazi kwamba ametuzwa na mashabiki wake ambao wanapenda muziki wa Harmonize na wale wote ambao waliweza kufika katika nchi hiyo ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour ambayo ilifanyika katika mji ule wa Phoenix. Na mpaka dakika hii ninakwambia kwamba Harmonize alipata dola nyingi kweli kweli na aliweza kupiga picha mitandao ya kijamii, iliweza kuona wazi kwamba kile kiasi ambacho yeye kama Harmonize alikipata kwa mashabiki wake, na alipata kama pongezi ama alipata kama zawadi kutoka kwa mashabiki wake. Sasa bwana, tunaona wazi kwamba hata ukiangalia picha ya kushoto hapo utagundua kwamba Harmonize ameshika kibunda cha hela, na hicho kibunda cha hela ni dola tupu, sio hakuna hela ya kimaskini hapo, yani hakuna hela zile za Kitanzania ama zile za Kenya. Lakini tunaonyesha wazi kwamba hizo ni dola, lakini baadhi ya watu wamekuja kutoa maoni mbalimbali kuhusu hizo dola ambazo amezipata Harmonize kutoka kwenye show zake hizo za Harmonize World Tour. Kuna huyu hapa ambaye afika la mwingine la Casbet William anasema kwamba hizo ni dola moja moja na sio dola 100. Ndio maana Harmonize ameweza kuzipiga picha kwa mbali na tusiweze kuziona vizuri. Hivyo basi ukiangalia kwa makini utagundua kwamba watu wengi wamekuwa wakitoa makosa kwamba hizo ni dola moja moja na sio dola mia mia ambazo Harmonize amezipata kwenye hiyo show yake katika mji ule wa Phoenix. Hivyo basi aache kulingisha na aweze kuzifungia tu ndani, kwa sababu hizo ni kama saa sita na 2000 ya kibongo ama 2000 ya hapa Bongo Dar es Salaam. Sasa bwana, tumeona hata chawa yule Pro Max kutoka lebo ya WCB ambaye ni Baba Levo siku ya jana aliweza kuongea maneno mazito kweli kweli kuhusu kupata hizi dola za Harmonize, kuhusu hizi dola za Harmonize ambazo alizipata katika nchi ya Marekani katika kitongoji kile cha Phoenix. Baba Levo naye alikuja kutoa maoni yake kuhusu swala hili ambalo Harmonize amekuwa akionyesha wazi kwamba yeye amepata dola kutoka nchi ya Phoenix, kutoka katika nchi ya Marekani katika kitongoji kile cha Phoenix, Arizona. Sasa tunaonyesha wazi kwamba tunaona wazi kwamba Baba Levo naye alikuja akitoa maoni yake, alisema kwamba moja kati ya watu ambao unaficha uwezo wao katika mziki ni Harmonize, na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha dola zake kwa watu wengi ni Harmonize. Lakini hizo dola ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hizo dola ni dola moja moja na sio dola 100 kama tulivyozoea sisi watu wa WCB. Hivyo inaonyesha wazi kwamba Baba Levo amekuwa akimuonesha wazi kwamba Harmonize kwamba wewe unaonyesha dola moja moja, sisi upande wa WCB ama upande ule wa Diamondplatnumz tunaonyesha dola mia mia, kwa sababu sisi ndio tuna uwezo mkubwa kuliko upande ule wa Harmonize ama kuliko upande ule wa Konde Gang. Sasa siku ya leo bwana, Juma Lokole naye amekuja akitoa maoni yake mapya kabisa na amekuwa akizibua ama akizindua kabisa ile sakata kwa upya kabisa kwa upande wake ule wa Juma Lokole. Juma Lokole siku ya leo amekuja akiposti hiyo picha ambayo unaiona upande wa kushoto ikionyesha Harmonize ameshika dola zake hizo, amezishika hizo dola kwenye mkono na ikionyesha wazi kwamba yeye kama Juma Lokole, na ameandika maneno mazito kweli kweli kuhusu hizo picha ya Harmonize ambazo zinasambaa sana sana katika mitandao ya kijamii, ikionyesha wazi kwamba ameshika hizo dola. Juma Lokole anakuja anaandika hivi: wewe kwa maoni yako hakikisha unatoa maoni kuhusu swala hili. Je, unavyoona hapo Harmonize ameshika dola moja moja kwa pesa ya Tanzania itakuwa shilingi ngapi? Yaani unaona kabisa kwamba Juma Lokole kama yeye mwenyewe anauliza kwamba wewe kwa maoni yako, toa maoni yako utuambie kwamba kwa pesa za Tanzania kwa dola moja moja ambazo ameshika Harmonize ni shilingi ngapi? Kwa hiyo ukiangalia kwa makini unagundua kwamba hata Juma Lokole naye anatoa maoni yake ambayo ni negative, ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye Juma Lokole anasema kwamba hizo ambazo ameshika Harmonize ni dola moja moja na sio dola mia mia kama walizozoea kushika wao upande ule wa pili wa WCB. Hivyo sasa Juma Lokole naye anasema kwamba anakuuliza wewe mpenzi mtazamaji kwamba utuambie kwamba hizo ni dola moja moja zitakuwa shilingi ngapi kwa pesa ya Tanzania ambazo ameshika Harmonize, ukikadiria kwa jinsi wewe unavyoona zitakuwa ni shilingi ngapi pesa ya Tanzania kwa kupiga kwa rate ya dola moja moja ambayo ni dola 1000. Sasa dola moja sasa na 2318. Hivyo basi hakikisha unadondosha comment yako hapo kwenye comment section, unatuambiaje wewe kwa upande wako ni dola moja moja ama sio sahihi, kwa ama unaunga mkono wa upande ule wa Juma Lokole ama unamkataa mazima. Na pia vile vile hakikisha unatoa maoni yako swala hili ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii, ikionyesha wazi kwamba Harmonize ameshika dola, ikionyesha wazi kwamba hizo ni dola moja moja ama ni dola mia mia. Toa comment yako utuambie hapo kwamba wewe kwa upande wako unaonaje, ni dola moja moja kama watu wanavyosema ama ni dola mia mia kama tulivyozoea upande ule wa Harmonize ama upande ule wa Konde Gang. Na pia vile vile kuendelea na habari ikionyesha wazi kwamba sasa Harmonize baada ya kusikia hii habari kwamba Juma Lokole amemdisi na ameonyesha wazi kwamba yeye kama yeye Juma Lokole ameonyesha wazi kwamba amesema Harmonize ameshika dola moja moja na sio dola 100. Sasa Harmonize amekuja kureact baada ya picha hii kusambaa katika mitandao ya kijamii, ikionyesha wazi kwamba Juma Lokole ndo ameiposti na ikionyesha wazi kwamba Juma Lokole anajaribu kuambia watu na anajaribu kuaminisha watu kwamba yeye kama Juma Lokole kwa upande ule wa Harmonize ameshika dola moja moja na sio dola mia mia. Sasa kwa upande ule wa Harmonize ama upande ule wa Konde Gang tunaona wazi kwamba naye amekuja kureact baada ya tukio hilo kutokea, na tunaona wazi kwamba hata Jabulanti, hata DJ7, hata Ibra TZ nao wamekuja kureact baada ya swala hili kutokea. Sasa tunaona wazi kwamba Harmonize naye amekuja kutoa maoni yake kuhusu swala hili. Aliandika hivi Harmonize siku ya leo kwamba mimi kama Harmonize siwezi kupost dola moja moja kama wewe unavyodhania Juma Lokole. Kama unapisha nitakupigia picha zingine uweze kuziona hizo bela vizuri na uweze kupiga mahesabu wewe na utuambie ni shilingi ngapi pesa za Tanzania. Basi huyu ni Harmonize ikionyesha wazi kwamba ameweza kureact kwa kitu ambacho amekisikia kutoka upande ule wa WCB ama upande ule wa Juma Lokole, kwa sababu huyo Juma Lokole yupo upande ule wa WCB ama ndiye chawa wa WCB, akitoka Baba Levo basi atafuata yeye Juma Lokole. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize ameshachukizwa kwa kitendo hicho ambacho amekifanya Juma Lokole na ameweza kumjibu kwa kiasi kikubwa sana. Pia vile vile ukiwa kama mdau, kisha toa comment yako swala hili, wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi ama sio sahihi? Na pia vile vile hakikisha na bonyeza alama nyekundu hapo inaandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itafanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na utapata habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa El Chapo, sina mengi ya kuongea, I'm out. Peace, bye bye.